Kwa majina naitwa Anna Zakaria, ni msanii wa Empire Lokoma, ni mkazi wa Kimara Mwisho, ni mfanyabiashara pia. Siku ya mwanamke duniani naichukulia ni kama siku ambayo wanawake wote wanatakiwa waende kuwakilisha shida zao na changamoto wanazopitia katika jamii. Mimi kama mwanamke najivunia kila ifikapo tarehe 8 mwezi wa 3 kwenda kuwakilisha changamoto za wanawake wanaopitia matatizo mbalimbali katika jamii, shida na kufurahia siku nzima ya wanawake duniani. Naadhimisha siku ya wanawake duniani kwa kujumuika na wanawake wenzangu na kushangilia, kufurahia na kuwakilisha kile ambacho tunakuwa tumekiandaa kwa siku hiyo. Ndiyo, kuna umuhimu wa siku ya wanawake duniani kuwepo kwa sababu siku ya wanawake duniani ni siku ambayo wanawake wanaenda kuelezea shida zao, changamoto wanazopitia katika nyumba zao, matatizo mbalimbali. Kwa hiyo hiyo siku inaenda kukutanisha wanawake wengi na kwenda kubadilishana mambo mbalimbali siku hiyo. Na washauri wanawake wenzangu ambao hamjui thamani ya siku ya wanawake. Siku ya wanawake duniani ni siku ambayo jamani mnatakiwa mje mtoe fursa. Kuna fursa nyingi siku ya wanawake ya duniani. Mje muelezee changamoto. Ni siku ambayo ni ya kipekee sana kwa mwanamke ambaye ana ndoto ya kufika sehemu fulani. Nampongeza Rais Samia Suluhu kwa sababu ni mwanamke ambaye amethubutu na amefanya na ametuonesha sisi wanawake wengine kwamba tunaweza na ni mfano wa kuigwa kwa wanawake wote. Nampongeza sana kwa kuwa anatupa sisi moyo wanawake ambao tupo chini na kusema kwamba tunaweza kufika sehemu fulani na tukafanya vitu zaidi ya hivyo yeye ambavyo anavifanya. Ndio. Naweka sawa hapo, inatakiwa iwe 50-50 kwa sababu tukiangalia kwamba wanawake sasa hivi tupo juu. Kiongozi wetu kabisa ni mama, mama ambaye anatupigania, anatupambania kwa kila kitu. Kwa hiyo hapo haki ni sawa jamani. Wanaume msitubague, mtupe kipaumbele sisi wanawake tuweze kuonesha ambavyo vingi tulivyo navyo. Salamu yangu ya kwanza natuma kwa mamangu kipenzi aliyoleta hapa duniani tarehe 8 mwezi wa 3 akapate kusherehekea kwa amani na furaha. Salamu yangu ya pili natuma kwa wanawake wote wa Tanzania na dunia nzima wakapate wakasherehekee siku ya wanawake duniani wakiwa na amani na furaha.
Wanawake wa Tanzania, jeshi la Mama Samia, kazi iendelee, mitano tena.